Zina trend sana sasa hivi picha za Elie Mpanzu, mchezaji huyo wa Simba ambaye ametambulishwa hivi karibuni na tulisikia kwamba huenda akatumikia Simba kwenye michuano ya kimataifa, lakini mchezo wa kwanza tumemwona, hatujamuona hata kwenye benchi, hata kwenye sabu hayupo. Nini ambacho kinaendelea labda kwenye hiki au bado muda wake wa kuanza kucheza kwenye mashindano haya kwa Simba?
Elie Mpanzu, kuna wazushi tu hapa mjini wamekula zao mashisha sijui wameshiba zao makukuru huko. Makukuru unajua?
Kwa nini sasa ubwabwa
Makukuru ni mahindi makande, yale kande ambalo hajakobolewa. Kwa watu wamekula zao makukuru huko, wameanza kuzusha taarifa kwamba Elie Mpanzu eti anaenda Yanga, sijui Elie Mpanzu amefeli majaribio Simba. Nani aliowadanganya Elie Mpanzu alikuwa Simba kwa majaribio? Unajua mpira wa Bongo sometime unakuwa mpira wa ovyo sana, kutokana na kila mtu ana uwezo wa kuongea chochote kwenye mitandao ya kijamii. Yaani mtu akiamka leo anaongea hiki anachojua. Of course hatukatai kwa sababu mtu ana bando lake, mtu ana mitandao yake, atafanyaje? Elie Mpanzu mimi ninachoamini ni kwamba Simba alishamalizana naye, washampa mkataba na walimtangaza. Kwani wewe ukwepo wakati wanamtangaza?
Nimeona bwana.
Eh?
Niliona.
Wamemtangaza Elie Mpanzu, ana mkataba miaka 2 pale ndani ya Simba na analipa hadi mshahara anaolipwa tunajua sisi. Yule mwamba yuko vizuri mazoezini, anafanya mazoezi na wenzake na anasubiria muda wake. Na wazungu wanasema the waiting is over. Yaani muda wa kusubiri umekwisha, kwa sababu kinachotokea ni kwamba Elie Mpanzu alikuwa akose mechi tatu za awali kwenye hizi sasa za kombe la shirikisho, kwa maana hatua makundi. Elie Mpanzu alipaswa kukosa mechi dhidi ya Bravo de Maquis, amekosa hiyo mechi. Elie Mpanzu ataenda kukosa mechi dhidi ya CS Constantine Algeria tarehe 8 mwezi wa 12 siku ya Jumapili pale Algeria. Elie Mpanzu ataenda kukosa mechi ya CS Sfaxien ambayo Simba atacheza nao. Akishakosa hiyo mechi dhidi ya Bravo de Maquis, Elie Mpanzu atakuwa tayari ameshaingia kwenye mfumo wa usajili na jina lake litawasilishwa CAF moja kwa moja. Jina la Elie Mpanzu, watu waelewe kitu kimoja, ni kwamba halijapelekwa CAF kutokana na sajili na idadi ya wachezaji waliopo sajiliwa Simba. Unajua wachezaji waliosajiliwa Simba walishatimia. Kwa hiyo wachezaji wengine wameondoka kipindi ambapo tayari dirisha limefungwa na nini na usajili uko off. Ndio maana unaona Willy Essomba Onana alishasajiliwa. Onana alishatangazwa kwamba atacheza michuano ya CAF akiwa Simba. Baadaye Willy Essomba Onana ameachwa, ameenda zake Libya. Ile nafasi iko wazi, ndio ameingia Elie Mpanzu unaona. Sasa Elie Mpanzu kibisa wale yuko pale anasubiria dirisha la usajili. Dirisha la usajili, dirisha dogo linafunguliwa Disemba 15, kwa maana kesho kutwa tu hapo.
Bado siku chache.
Kuelekea kufunguliwa kwa dirisha. Dirisha likishafunguliwa tarehe 15 mwezi huu wa 12, Elie Mpanzu ni rasmi, ni mali ya Simba. Anaweza akacheza ligi kuu, anaweza akacheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa sababu atakuwa hayuko kwenye mfumo sasa unaotambulika. Sijui unanielewa vizuri. Taratibu za Elie Mpanzu ziko sawa, nimeambiwa, mimi napenyezewa. Mimi habari za Simba naletewa za maana.
Usije ukaachia friji.
Yanga analetea taarifa zao za maana. Ndio maana nikisema muda mwingine napigiwa simu, oya nayo kwambia usiseme wana hiyo.
Sema hiyo kana.
Unaelewa? Sasa Friji Bovu lazima iongee mambo mazito. Elie Mpanzu mechi tatu za kimataifa. Nimekutajia hapo, anakosa mechi ya Bravo, ameshakosa. Anaenda kukosa mechi ya Jumapili tarehe 8 dhidi ya Bravo ya wale jamaa CS Constantine Algeria. Akikosa hiyo anaenda kukosa mechi ya Sfaxien ya Tunisia.
Ile
Baada ya hapo inayofuata dhidi ya Bravo na zile zote zinazokuja. Chuma kinacheza.
atakiwasha.
Kwa hiyo mimi I can assure you that sasa inabidi niongee kimombo ili unielewe vizuri.
Sawa.
Here we go. Yeah, now here we go. Elie Mpanzu kibisa wala. Msimu ujao wa dirisha dogo na dirisha kubwa, Elie Mpanzu kibisa wala atacheza yeye na Jean Charles Ahoua pamoja na Faila Sufi Marashi ya Kandanda Faisal Salum Feitoto.
Tena tumesikia amekataa mwenyewe.
Na anayekwambia sasa Fei unafikiri angesemaje?
Hakutaka hata kuzungumzia habari.
Wewe unafikiri Fei angesemaje? Fei haruhusiwi kuongea sasa hivi. Anayepaswa kuongea ni management yake, ndio anapaswa kuzungumzia swala lote la mkataba la Faisal Salum.
Ila dili yake
Ukitaka Faisal hana mpango wa kuongeza mkataba na Azam FC. Faisal hana huo mpango. Faisal amepelekewa mihela kweli kweli mezani na Azam, mkataba miaka 2 ili amalize 2028 huko. Faisal anasema kwa nini mnaniharakishia? Sina mkataba mwaka mmoja hapo.
simeaje nimalize.
Sim relax, simniache. Ifike hata miezi 6 kwa sababu Faisal anamaliza msimu wake 2026 mkataba wake. Lakini kinachotokea ni kwamba amepelekewa mkataba ili aongeze.
Na ameongezewa mishahara na vitu kama hivyo. Tena mshahara ungeanza kuingia msimu ujao. Hapo nani, hapo nini? Kesho kutwa tu hapo. Azam ana miela, lakini Faisal amemwambia mimi mna haraka wapi? Simba kupitia Mo wameshamalizana, ni swala la muda Faisal kwenda kucheza Simba. Na Faisal yeye anataka kwenda Simba. Ndio maana ukimwambia habari ya Simba Faisal anacheka. Kwa nini?
Anatabasamu
Anafurahi. Anajua akienda Simba Faisal nafasi anaipata. Na mimi leo hii ukiniambia kati ya Faisal na Jean Charles Ahoua unaanza na nani? Faisal anasimama pale namba 10. Haogopi viatu, anapiga mashuti.
au papasi macho.
Na sasa hivi Faisal ana namba nzuri ya magoli sawa na Jean Charles Ahoua. Ana goli 5, ana assist 4, sawa kabisa. Ana assist 5, ana goli 4, sawa na Jean Charles Ahoua. Yaani anafuatana, Ahoua na 9, amehusika kwenye magoli 9, Faisal amehusika kwenye goli 9. Kwa hiyo wanafanana. Hao watu wote unawapeleka ndani ya Simba, Mpanzu yuko ndani, Ateba yuko ndani, unaelewa vizuri. Wakati huo wanafikiria kumpata Jibril Sila wa Azam FC. Yaani hiyo Simba inayojengwa, Simba anajenga timu ya kutisha.
Sasa itakuwaje? Alafu na Fadlu atabaki pale pale.
Fadlu mashine inaendelea kubaki kwa sababu ameonekana ameshawaweza hawa vijana. Na Simba msimu ujao inakuwa Simba nyingine ya michuano ya kimataifa. Sasa hivi ni short term, wao wanatengeneza timu. Ingawa wanataka ubingwa lakini wanatengeneza timu. Ila msimu ujao wanaleta watu wa kazi kweli kweli. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni mkusanyiko wa wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza wakawasaidia na wakafanya mambo makubwa zaidi. Kuanzia msimu ujao hesabia Simba mambo mengi sana, makombe, kufika mbali kimataifa na mambo kama hayo. Yanga leo taarifa zinaenea kwamba kuna chuma kimoja, winga huyu anacheza eneo la winga kushoto na kulia, lakini pia anaweza kucheza kama forward.
Na winga.
Chuma kinaitwa Jonathan Ikangalombo, majina ya Kikongomani haya. Huyu Ikangalombo huyu anatokea pale AS Vita ya Kinshasa. AS Vita Club. Na mwamba ameshachukua kashachukua sana tuzo za man of the match.
Kule ndio kwenye tawi lao.
Mwamba anakiwasha vibaya mno.
Injinia akakasirika.
Lakini sasa huyu jamaa anaenda kuvaa uzi wa wananchi Yanga Afrika. Engineer amekasirika. Na wewe unajua Yanga ikishafifia waga wanaenda Kongo kuchukua wachezaji. Wakishachukua wachezaji wa Kongo wanakuja kuanzisha bendi yao ya uwanjani, chuma vyuma vinaondoka.
Wanaenda.
Kwa hiyo bana hiki Ikangalombo linaingia.
Ila unamfahamu vizuri.
Mashine hii. Hii mashine hii nimewahi kumuona huyu. Ana uwezo mkubwa. Piga miguu yote kushoto na kulia. Pale kati pia ana uwezo, afu height yake inambeba, urefu wake pia unambeba, energy, ni mpambanaji, footwork, lakini pia kingine ambacho kinambeba ni ile power shoot, kupiga nje ya 18, mipira ya kichwa, set pieces, mipira ya kona. Yule wa Simba watu wanasema wa yule wa aliotea ile wa anazikosea nyingi sana.
Anazikosa.
Kipigwa aliotea ile moja tu wa.
Tumemwona na Pasco pia anahusishwa hapo hapo.
Lakini ukiachana huyu Jonathan Ikangalombo, huyu anaitwa Ikangalombo.
Kangalombo
Anaenda pale Yanga Afrika dirisha dogo. Mwingine ni Pascal Gaudence Msindo. Msindo alianza kuhusishwa tangu dirisha dogo. Yanga alianza kuhusishwa tangu msimu dirisha linafunguliwa.
kwa Simba.
Kwamba Pascal Gaudence Msindo. Huyu Msindo yeye ameshakiri role model wake ni Zimbwe Mohamed Hussein Tshabalala. Yanga wanataka watengeneze Galacticos, kwa maana wachezaji wenye vipaji vikubwa sana wazawa. Ndio maana aliwahi kutajwa Pascal Msindo, akatajwa Gerson Gwalala Triple G yule wa Coastal Union, sio nakumbuka vizuri. Na huyu pia anatajwa Pascal Gaudence Msindo, fullback ya kushoto wa mpira. Anaonekana Nickson Kibabage anashindwa kwenda na kasi ya Yanga, lakini pia anashindwa kuisaidia timu pale ambapo ina uhitaji. Yanga wanamkosa Chadrack Boka, lakini anaonekana yeye bado changamoto anayo. Huyu Nickson Kibabage. Kwa hiyo Pascal Gaudence Msindo anatajwa kwenda Yanga.
Na mkataba na Azam aliongeza mkataba.
Mkataba mrefu tu hadi 2027.
Ataweza kumnunua.
Sasa kinachotokea ni kwamba Yanga wameanza ku approach Azam, lakini Azam kwa kiburi walichonacho wanaweza wasikubali. Labda Pascal yeye mwenyewe hataki kuvunja mkataba.
Hataki.
Lakini kwa akili yangu sidhani kama muda sahihi kwa Pascal Gaudence Msindo kukimbia Yanga. Oya unaweza ukawa na ubora mkubwa ukienda kwenye hizi timu kubwa.
Unapotea.
Unaweza ukatoboa na usitoboe vile vile.
Wao ukimwangalia wanaweza kana pressure labda yoyote
Akienda Yanga pale wanaletwa kina Boka amepona, sasa Msindo atacheza pale mbele ya Boka? Hachezi. Hatoboi. Pale Azam ameshapata nafasi ya kuja kucheza kwenye first 11 day out day in, anacheza mtaalamu yuko pale kati. Kwa hiyo inabidi atulize wenge, acheze mpira, muda wake ukifika ataenda, umri wake bado ni mdogo. Lakini mentality za wachezaji wa kibongo inashangaza kidogo. Mchezaji kama Msindo mwenye kipaji kikubwa, badala ya kuwaza sasa hivi kwenda maligi ya Uturuki, maligi makubwa makubwa, unawaza tu Simba, Yanga. Azam unakosa nini Azam? Mfano mtu kama Msindo.
pale wanasema hawaonekani kimataifa ndio hivyo.
Sasa yeye huyu nani? Faisal sawa, mchezaji ambaye ndoto yake ni kubwa na ana mpango mkubwa sana. Ili Faisal atembee aende mbali lazima akacheze Simba.
Lakini Gaudens Msindo bado na muda mwafaka wa kuthibitisha ndani ya Azam. Yanga akifanikiwa kuvunja Yanga, alafu sioni kama kuna urahisi wa Yanga kwenda kuvunja mkataba huyu.
Kupambana.
Yanga na Azam unajua wauziani wachezaji. Ni vita kweli kweli. Yanga na Azam wa vita. Yule Gadiel Michael hadi leo Azam hawajalipwa hela zao na Yanga hadi leo Gadiel Michael. Azam anadai hela za Gadiel Michael. Gadiel hatujui yuko wapi sasa hivi. Yuko Afrika Kusini. Lakini Yanga na Azam bado wanadaiana.
Yaani bado haijaisha.
Yanga na Shua Boy ilikuwa mtiti. Shua anataka kuondoka. Azam amekataa. Mpaka Shua anaandika barua apeleka Azam, baadaye wanaona Shua mwenyewe ndo hataki kumbe, ngoja basi tumwachie aende. Kishingo upande. Dube hajawahi kuambia kwamba Yanga ndo alikuwa anamtaka. Dube ametaka kuvunja mkataba mwenyewe. Na waliposikia anaenda Yanga wakaweka ngumu Azam, hawataki. Lakini ungesikia Dube anaenda Simba, Azam wangemsindikiza na maukwaju nyuma.
Muda
Wangemsindikiza na madeli ya ukwaju bana. Wangemwimbia na ule wimbo hiena hiena.
nenda.
Kwa sababu Simba na Azam ni ndugu, familia. Wale ni familia wale. Wewe unakumbuka Simba walipopotea kwenye ramani? Bakhresa akasema mimi najua kodi iko wapi, akampa Boko, akampa Nyoni, akampa Manula, akampa na Kapombe. Top player wanne waliokuwa wanaanza kwenye kikosi Azam wakapelekwa. Wewe Manula, Nyoni, Kapombe, Boko.
Nini hapo?
Watu wa Simba wanaenda msimu 2027, 2017 18 wanaanza kuchukua mabingwa ubingwa wao. Sasa hivi Simba wanajua ili kufanikiwa lazima aende Azam. Wanaenda kuchukua Faisali, wanamtaka na Jibril Sila. Na kwa wote utaona kwa Simba inapokuwa rahisi. Isho vetoto, wote utaona.
Hakuna migogoro.
Hakuna mzunguko mzunguko. Simu ni moja tu kwa Bakhresa. Bana Faisal tunamtaka sisi.
Naenda.
Tunampa hii hela, tunamlipa. Nyesi mnampa mshahara milioni 23. Sisi tunampa milioni 25 tunampa. Kwanza unashangaa hivi Yanga walikuwa wanampaje Faisal milioni 4? Ila Yanga. Yanga Mungu anawaona hizi.
Tengeneza.
Yanga Mungu ana milioni 4 mimi hata intoshi.
Haikutoshi.
Mimi tu unaoniona sina hiyo demand ya maisha hivyo, milioni 4 hainitoshi. Sasa kama kwa siku mimi natumia tu nauli yangu mizunguko, sina ndinga mjini, labda natumia 30,000, okay. Faisal unamuonaje? Hivyo nafikiria kwa ubora Faisal aliokuwa nao unampa milioni 4 mshahara kwa mwezi. Halafu kuna watu wanachukua milioni 20, milioni 18 na hawachezi uwanjani.
Wamekaa benchi. Tena anatoa jasho dakika.
Wamekaa benchi. Ilikuwa noma sana. Azam wamemchukua akampandisha thamani, wanampa milioni 23 kwa mwezi. Simba anasema tutakupa milioni 25. Sasa wewe mniambie Faisal unamfananisha na mchezaji gani wa kigeni sasa hivi? Nijibu hapo. Weka mic mdomoni tukusikie.
Hapana.
Unamlinganisha na nani?
Hayupo.
Si hakuna. Kwa nini hakuna? Kwa sababu ni
Maana hata hao wa kigeni wana appreciate kile ambacho
yes, hata wa kigeni wana appreciate uwezo wa Faisal Salum. Kwa Faisal ilikuwa inabidi alipwe zaidi kuliko hata wachezaji wa kigeni. Kwani wao kina nani? Yaani mtu anatoka nje huko unampa hela kuliko Faisal anaofanya kazi kubwa hapa mjini. Na hii ni baraka. Yaani kuwa na Faisal hapa nchini Tanzania ni baraka sana. Sio mchezaji wa kawaida yule.
walijua atapotea kule.
Mpaka sasa hivi Faisal ukipiga hesabu ya msimu uliopita na sasa hivi, hata nisipoenda kuangalia Google, hata nisipoenda ku Google, Faisal msimu uliopita alifunga goli 19, akatoa assist 8, akahusika kwenye magoli 27. Stephane Aziz Ki alifunga goli 21, akatoa assist 9. Jumla akawa na 29. 29 kwa 27. Huyo ni Stephane Aziz Ki aliyopanda ndege kutoka Ivory Coast hadi hapa. Kahusika kwenye goli ngapi? 29. Faisal 27. Sio mchezaji wa kawaida.
Kuvuka maji tu hapo.
Eh?
Kuvuka maji.
Kuvuka maji kutoka Unguja kuja hapa, si ndio? Huyo Azizi msimu huu ana goli 1 na assist 2, amehusika kwenye goli 3. Faisal amehusika kwenye goli 9 mpaka sasa. Jumlisha goli involves zile za 27 za msimu uliopita.
Jumlisha na hizi
Jumlisha na hizi 9 unapata 30 na ngapi? 36, si ndio? Aziz Ki ana 35. Kwa hiyo Faisal tayari yuko juu ya Aziz Ki. Nani ni MVP hapo?
Faisal. Faisal.
Nani ni MVP? Sasa kama Faisal amehusika kwenye idadi kubwa magoli ya msimu uliopita na ukijumlisha sasa msimu ambao bado ndo kwanza mechi 13, nani hapo ambaye anapaswa kulipwa zaidi ya mwenzake?
Faisal.
Tuache kuwazumbisha wachezaji wa nyumbani, tuache roho zetu mbaya, tuache roho za korosho, hazina faida kabisa.
Roho za kwa nini?
Kwa sababu Aziz Ki mpaka sasa, yes, sijakosea, Aziz Ki ana goli 1 na assist 2. Kwa hiyo amehusika kwenye goli 32.
Ukijumlisha msimu uliopita na hadi sasa hivi Aziz Ki ameachwa.
Kaachwa mbali vibaya mno.
Feisal ana 35, Aziz Ki ana 32.
Kwa matatu.
Kwa jumla ngapi? Matatu, si ndio? Nani anapaswa kulipwa zaidi?
Nafasi mbali sana.
Feisal anapaswa kulipwa zaidi kuliko mchezaji yoyote wa kigeni kwenye nchi hii. Tuache dharau. Vya kwetu tuviheshimu. Tukiviheshimu vya kwetu, hata huyu mchezaji utamuona baadaye anaenda mbali. Lakini leo tunawanyenga kwanza watu kati kibao. Yaani unakuta mtu analipwa milioni 23 lakini kuna watu zaidi ya 20 wakula hiyo pesa. Ingekuwa inawezekana Feisal asingekuwa hata na management, anakula hela yake mwenyewe tu. Kwa sababu kazi anayoifanya ni kubwa mno.
Kwa management.
Management kuandika andika mibarua tu pale. Wanamsaidia kazi, lakini Feisal anajitambua sana. So kwangu mimi Feisal ana deserve zaidi na zaidi. Yaani kila anachokipata Azam, Feisal bado hakimtoshi. Atalipwa mishahara, atalipwa kila kitu, lakini bado ili afanikiwe zaidi aonekane. Na nikwambie tena hii itakusaidia mbele ya safari.
Maliza kabisa.
Ili ufanikiwe kutoboa kwenda kucheza nje lazima ukacheze Simba.
Kwa tunapo
Miaka hivi karibuni mchezaji aliyofanikiwa kwenda nje ni Mayele, ameenda Pyramid. Wachezaji wengine wote wamezuiwa zuiwa. Miaka hivi karibuni. Mzize anatakiwa na Wydad Casablanca pesa nyingi kabisa pale, bilioni 1.8. Yanga wanakataa. Yaani Yanga sio rahisi kuachia wachezaji wao miaka hivi karibuni. Sasa utaishi Yanga? Haya, leo Mzize labda ameflop. Haya, Wydad watarudi. Hafungi. Huyu Mzize kwa ubora aliokuwa nao, Wydad wakamuona, wakamtaka. Rulani Mokwena, si ndio? Sababu jamaa alifanya vizuri kwa CAF Champions League. Rulani Mokwena sasa hivi akikaa kwenye TV akimwangalia Mzize anasema do, afadhali.
nilishtuka.
Afadhali langu ingeondoka hapa. Unaelewa? Kwa nini? Kwa sababu mpira ni kama maji kupwa maji kujaa. Leo utapanda, kesho haya, leo kuna mtu atarudi kumtafuta Aziz Ki. Kaizer alikuwa anamtaka.
Sema afadhali.
Mamelodi walikuwa wanamtaka, Pyramid walikuwa wanamtaka, na matimu kibao walikuwa wanamtaka, CR Belouizdad huko. Leo atarudi kumuulizia Aziz Ki. Kwa nini? Kwa sababu msimu wake aliofanya vizuri umeisha. Kwa hiyo ili ukae kwenye form na upate maisha uondoke, kwa lazima ujitunze, utunze kipaji chako, na lazima pia sisi tuthamini zaidi wazawa. Na Simba ameondoka wachezaji wengi sana wanaondoka. Pape Ousmane Sakho Simba alimuuza akaenda Ufaransa kule, kashindwa kule Ufaransa, yuko Raja Casablanca sasa hivi wanamtegemea ndo wanafunga kule. Sakho ambaye sisi tunamjua anacheza winga, sasa hivi anachezeshwa kama forward. Wanaamini linafunga na lilifunga juzi, alifunga. Sasa kama Pape Ousmane Sakho alitoka Simba akaenda zake Ufaransa, akarudi akaenda Raja Casablanca. Henock Inonga Baka ametoka Svita Club pale akaenda zake Simba. Ametoka Simba ameenda FAR Rabat, anazima pale FAR Rabat. Unaelewa? Na kutajia tu list ya wachezaji ambao wanaruhusiwa kuondoka. Haibani wachezaji. Haikumbatii. Simba ikumbatiagi, ila Yanga akiamua kushikilia.
Shikilia kweli kweli. Wanakutoa damu.
Anataka wakunyonye damu hadi ishe wewe ndo akuache.
Unamalizaje King?
Nishamaliza, sina la kuongea.
Shukrani.
Zaidi ni wadau tu wafurahie maisha mazuri.
Shukrani.
Asante sana.